Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ni kitabu cha uumbaji, ni kitabu cha uumbaji, na tunaona hapa toka Mungu anaanza kuumba ulimwengu huu akafika mahali sasa akamuumba mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona kusudi la Mungu ambalo alilomuumba binadamu. Tumesoma hapo, baada ya kumuumba akawapa mamlaka mbalimbali za kuweza kutawala kila kitu kwenye dunia hii. Kwa kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu lilikuwa kusudi jema sana. Ndio maana ukisoma pale mstari wa 61 unasema Mungu akaona kila kitu alichofanya na tazama ni chema sana. Huyu ni Mungu mwenyewe wapendwa, sio mwanadamu. Mungu akisema kitu ni chema sana, basi viko kwenye kiwango cha kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunaona kusudi la mwanadamu kuumba dunia na kuumba dunia, kusudi la Mungu la kuumba dunia na kuumba mwanadamu ilikuwa mwanadamu afurahie mazingira ya dunia. Ilikuwa mwanadamu afurahie mazingira ya duniani, apate chakula cha kila aina, apate chakula cha ndege, majani, matunda na kila kitu. Hali ya kipindi hicho wakati Mungu anaumba ilikuwa ni njema sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliwapa mamlaka ya kutawala, ya kukamata kila kitu hapa duniani, ili aweze mwanadamu huyu aliyemuumba, Mungu aliyemuumba, ili aweze kuishi maisha mazuri, maisha ya starehe. Kulikuwa kuna tabu ambazo tunazipata sasa hivi. Maisha yalikuwa mazuri sana. Mwanadamu aliwekewa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya siku ya sita, kuanzia siku ya kwanza mpaka ya tano, Mungu alimwandalia mwanadamu mazingira mazuri ya yeye kuweza kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Kwa hiyo pengine uyasoma mistari hii au pengine hujawahi kukutana na hii kitu, lakini jioni ya leo nakwambia hivi, kusudi la mwanadamu kusudi la Mungu kuumba mwanadamu lilikuwa ni kusudi jema. Ni kusudi la mwanadamu afurahi na Mungu wake. Kusudi la mwanadamu aweze kuishi maisha mazuri, sio maisha ya tabu, sio maisha ya kuhangaika, sio maisha ya magonjwa na tabu za dunia hii tunazozipata sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nakwambia mpendwa, ukimwamini huyu Yesu ambaye Mungu alimtoa kwa ajili yetu, akazaliwa hapa duniani, akawa hapa duniani, akahubiri injili hapa duniani. Ukiamini huyu Yesu ambaye namhubiri hapa jioni ya leo, utapata uzima wa milele. Utapata uzima wa milele mpendwa. Utashinda magonjwa, utashinda dhambi, lakini zaidi ya yote utaweza kwenda mbinguni pale siku ambapo utalala. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kwa hiyo Mungu akatengeneza njia hiyo, njia ya Yesu Kristo kuja duniani na kufa hapa msalabani kwa ajili ya kupate mimi na wewe, ili kupitia damu ya Yesu Kristo tunapata neema na tunapata njia na tunapata mamlaka ya kumwendea Mungu aliye hai. Na kupitia na Yesu Kristo Mungu anatusikia. Kupitia Yesu Kristo Mungu anajibu haja za mioyo yetu. Kupitia Yesu Kristo Mungu anaonekana kwenye maisha yetu wapendwa. Ni kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukimkiri Yesu jioni ya leo kwenye mkutano huu, hapo hapo inafanyika katika ulimwengu wa roho kuwa mwana katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, pale pale Utatu Mtakatifu unakaa kwako, unapata mamlaka ya kiungu, unapata kuwa mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata mamlaka ya kiungu, unakuwa mtoto wa Mungu, unaweza kumwendea Mungu wakati wowote na muda wote akakusikia wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndugu zangu, Hii ndio njia ambayo Mungu ameifanya ulimwenguni. Ndio maana nimesema ukombozi wa mwanadamu ulioratibiwa na Mungu mwenyewe. Tumeona kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu lilikuweje? Lilikuwa Mungu kukaa na wanadamu, ilikuwa ni Mungu kufurahia na wanadamu, kukaa nao. Maisha yalikuwa ni mazuri, chakula kilikuwepo kingi, kulikuwa hamna matetemeko ya ardhi, kulikuwa hakuna kufikiria jua kali na kufikiria baa, njaa na mafuriko ambayo dunia hii inateseka. Lakini baada ya kwenda kinyume na maagizo ya Mungu, tunaona namna gani ilivyotokea. Lakini bado jioni ya leo imefunguliwa neema, imefunguliwa neema wapendwa. Usiseme kwamba nitaokoka kesho, nitafikiria kesho kutwa. Mpendwa, tuko nyakati za mwisho. Kipindi hichi tuko nyakati za mwisho. Neema imefunguliwa ni sasa. Neema ni sasa mpendwa, kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapata uzima wa milele. Uzima wa milele si kwenda mbinguni mpendwa, unaanzia hapa duniani. Unakuwa hauna hofu, unakuwa una mashaka, unashinda hofu, unashinda mashaka. Mapepo hayakuwezi, nguvu za giza hazikuwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa na nguvu za kiungu, Mungu anakusikia, maana ni mtoto wake, umezaliwa kupitia Yesu Kristo ambaye ndio njia ya kwenda mbinguni mpendwa, hakuna njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Lakini zaidi ya yote unapata na bonus, ukilala Mungu anakupokea mwenyewe, unakwenda kupata uzima huko mbinguni milele na milele. Mpendwa, sikia sauti jioni ya leo kwamba kumpata Yesu ni kupata kila kitu. Kumpata Yesu ni kupata kila kitu. Ni biashara yenye faida. Hapa duniani kuna wafanyabiashara mbalimbali, wanafanya biashara mbalimbali, lakini hao wafanyabiashara kuna muda watakwambia wanapataga hasara, wafanyakazi wanawaibia. Tunasikia mara kibao, mtu ameleta mzigo leo na ungua wote. Lakini biashara kumpata Yesu hakuna kuungua mali zako. Biashara kumpata Yesu ni maradufu, ni zaidi ya dhahabu. Hakuna biashara nzuri kama kumpata Yesu wapendwa. Ukimpata Yesu umepata kila kitu. Ukimpata Yesu umepata vyote na zaidi ya vyote. Ni rahisi tu wapendwa, ni kuja kwenye mkutano huu na kumkiri. Utaongozwa hapa sala ya toba, utahudhuria mafundisho, lakini bado utabatizwa kwa maji mengi, utatimiza haki yote. Tamaa za pombe zitaondoka, utashinda tamaa ya pombe, utashinda tamaa ya wanawake, utashinda tamaa ya dhambi, utashinda vitu vingi. Kwa binadamu bila kupata Yesu utatingwa na dhambi. Usipopata Yesu utateseka hapa duniani, nikuhakikishie mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Ukimpata Yesu atashughulika. Neno la Mungu linasema anashughulika sana na mambo yetu. Nani atayeshughulika sana na mambo yako zaidi ya Yesu? Hakuna. Hata kama una magodifaza, hata kama una watu wakubwa wapi, wao ni binadamu, wanafika mahali wanakwama. Kuna mahali utafika hautakuwa na mtu mwingine. Kuna mahali utafika utabaki wewe peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikuulize swali, hivi ukiwa ICU, ukiwa kwenye hali ya umaututi, hata ndugu zako wanasema kabisa kwamba huyu yuko ICU, wanaruhusiwa watu wawili au moja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa ICU, Yesu anakuwa na wewe mpendwa. Yesu anapenya kila mahali mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa mahali popote, Yesu anakuwa na wewe. Kwa usitegemee wanadamu, usitegemee nguvu yoyote nje ya nguvu ya Yesu, ni hasara. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa twende tumalizie Matendo ya Mitume sura ya 4. Matendo ya Mitume sura ya 4.